Baba Road, Baba Road. Baba Road.
Wapi Wodo Rembo Mijuka? Wapi Mijuka? Ndio hiyo. Halo. Haya, unaachia mwenzako anaweka. Unaachia mwenzako.
Na ingine moja. Rudia.
Haya, tunaenda moja, 1 2 3. Raila Amolo Odinga Road. Turudie. Raila Amolo.
Haya, kwa majina mimi naitwa Choke Bere. Mimi ni chairman ya wakaaji wa huku Kamatuto Njiru. Sisi siku ya leo pamoja na wakaaji na ofisi wa Njiru tumesema tukumbuke baba, ama tumesema tuweke jina ya jina ya Raila Odinga Road hapa Kamatuto tukimkumbuka. Na mahali popote ambao huku Kenya ama huku nchini habari hii Wakenya wakiangalia na wakiona, ninataka kufikishia hii habari gavana wetu Sakaja na pamoja na rais wetu His Excellency William Ruto waweze kuona ya kwamba kuna jina ambaye imewekwa hapa Njiru ambaye inajiita Raila Amolo Odinga Road, na wakaaji kwa sababu ya heshima ya huyo kiongozi bila ubaguzi na vile alikuwa anashikilia wananchi, hawa wananchi wamejitokeza siku ya leo waweze kushuhudia jina yake ikiwekwa kwa hii jina ya hii barabara. Sisi leo tumeamua hii barabara iitwe hivyo mpaka milele, na hii barabara itengenezwe na mbunge wetu pia na pia gavana wetu na rais waweze kuweka lami kwa hii barabara na weke street light, ndio wao pia wakuje wasimame hapa siku moja wakiweka hii barabara lami na wananchi washangilie hiyo jina ya kiongozi wetu. Kitu ya kwanza sisi tunakumbuka baba akiwa waziri wa barabara. So ndio maana tumesema wacha tuweke jina ya Raila Odinga Road tukimkumbuka kama waziri wetu wa barabara na waziri mkuu katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa majina naitwa Alfred Uchuodho. Mimi ni mkaji wa hapa Kamatuto, na leo ni siku ya furaha. Tumekuwa na huzuni wiki moja iliyopita, na leo tumeweka huzuni kidogo na tuko na furaha leo. Ndimefanya tukakuja tuweke hii nini ya barabara, hii barabara iitwe jina ya Raila Amolo Odinga, ndio tuikue tunakumbuka nao baba juu ametuacha, hatukuwa tunapenda ama tulikuwa tunafikiria atuache. Sasa tukaweka hii barabara iitwe kwa jina yake juu alikuwa shujaa yule amepigania hii nchi yetu Kenya kwa nguvu zake zote, ndio tumkumbushe miaka mingi sana, tukasema hii barabara iitwe kwa jina yake, ndio saa zote tukipita kwa hii barabara, tukiingia kwa hii estate ya Kamatuto, kila mtu anajua hii barabara ni ya Raila Amolo Odinga.
Unaambia viongozi nini? Barabara haijatengezwa. Ungeambia viongozi nini?
Ningeomba kuambia viongozi wetu, hasa governor, Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, atusaidie hii barabara itengenezwe, ndio ikue makumbusho mzuri kwa baba. Ndio hii barabara itasaidia watu wengi, wale wakaji wa hapa, nitatusaidia kukumbuka baba kila wakati tukiwa hapa. Naomba gavana yetu Sakaja akuje hapa na mbunge wetu wa Kasarani, Karauri, wote wakue hapa. Sakaja tusaidie hii barabara itengenezwe, ndio ikuwe tunakumbuka nao baba. Juu baba alikuwa engineer wakati alikuwa Minister of Roads, alikuwa anatengeneza barabara mingi, na hata kama hizi ni nguvu zake, ndiye angekuwa mpaka saa hii hii barabara ingekuwa imetengenezwa.
Labda hii barabara ina serve, ina connect wapi na wapi na wapi?
Hii barabara inaanzia hapa Kangundo Road, inaingia kwa hii estate inaitwa Kamatuto, inaelekea mpaka huko chini, inaelekea mpaka Mwiki, inaunganisha estate ya Kamatuto na Mwiki, na inasaidia watu wengi, inafaa itengenezwe ndio tukumbuke nao baba. Ikitengenezwa itasaidia kufungua economy ya hapa Njiru na Mwiki na maeneo zenye ziko karibu.
Kwa majina naitwa Victor Mjuka, mkaaji wa huku Njiru, sehemu ya Kamatuto. Kwa hivyo leo tumekuja kwa sababu tunakumbuka na bado tunaomboleza kiongozi wa demokrasia ambaye amepigania haki ya hii nchi, anaitwa Raila Amolo Odinga. Na ndio tumetoka nje kama wakaji wote, kwa sababu upande huu wa Njiru kulikuwa na mambo imetendeka makubwa. Raila Amolo Odinga hata wakati aliungana na rais wa zamani Daniel Toroitich arap Moi, yeye ndiye alishikana na viongozi wengine, tukawa na Obama Estate. Obama Estate ilisettle all the squatters, wale ambao hawakukuwa na mali ya kuishi mpaka kule Dandora, watu wakakuwa settle hapa. Na mnajua vile vile hata wakati wa Jared Ochok, Raila alipigania masquatters, na wakati sisi tulikuwa tunauliwa ama tunakuwa threatened na ile regime ambayo ilikuweko, Raila angetoka nje kutetea sisi, na ndio imepata ya kwamba siku ya leo hii area yote imekuwa estate. Na through that confidence Raila alitufanya ya kwamba tusiogope, tujitokeze nje na ndiposa tuweze kupigania haki ama sisi pia tuweze kumiliki ardhi. Kwa hivyo leo kama wakaji tumeonelea ni vyema tukuwe na barabara moja ambao siku zote tutakuwa tunamfikiria naye ama tunakumbusha nayo shujaa wetu Raila Amolo Odinga. Na ndio tunasema tunaomba wakaji wote sehemu hii ya Kangundo Road, especially Njiru na Choka, tutakuwa bado na mkutano kubwa, tuweke statue kubwa hata kama ni Njiru, ili tuwe tunakumbuka Raila Amolo Odinga. Viongozi wote ninaomba, iwe ni county government ya Nairobi, iwe ni ma MCAs ambao wamechaguliwa, MP Karauri pamoja na rais, tunaomba this project ambao sisi wote tunakuja kama wananchi ya kukumbuka nayo mshujaa wetu, tuwe supported, hii barabara ikuwe in good condition so that at least, because Raila ni mtu alipigania watu wengi sana, ili tuwe ya kwamba wakati yoyote Raila angepigania mwana bodaboda, Raila angepigania mtu ya matatu, Raila angepigania mtu wowote, hata ule mwenye anatembea. Kwa hivyo tukiwa na barabara kama hii iwe safi, tutakuwa tunakumbuka nayo baba milele na milele. Kwa hivyo kwa siku ya leo ninashukuru sana viongozi pamoja na uongozi wa chairman wetu wa hii estate kwa kujitokeza, na tuwe na kauli moja pamoja na vijana wa bodaboda eneo hili, ili tuwe na barabara ambayo tutakuwa tunakumbuka nayo shujaa wetu Raila Amolo Odinga. Ukiona situation ya hii barabara, the reason why tumeamua kukumbuka nayo washujaa wetu, ukiona hapa kuna watu wetu ya bodaboda. Hao watu ya bodaboda kuna wakaji wengi sana, over 3000 people living in this estate, na unapata ya kwamba wanatumia bodaboda kusafirisha, pengine kusafiri nayo. Kwa hivyo hao watu ya pikipiki wanaumia kwa sababu hali ya barabara sio nzuri. Kwa hivyo tunaomba viongozi ya kwamba mkitengeneza hapa, watu ya bodaboda watakuwa pikipiki zao zinaharibika, watu ya taksi pengine pia wanaogopa kuingia ndani, na wakati hawaingii ndani kuingiza wakaji inakuwa ni security threat. Kwa hivyo tunataka ya kwamba hii barabara ikijengwa tutakuwa na good access ya kila mtu, na utapata ya kwamba uchumi itaenea, mambo ya security pengine mtu anasukishwa kwa highway hawezi fika kwake, itakuwa ni mzuri. Then unapata ya kwamba hii barabara ina connect the larger Kasarani kule juu Mwiki. Kwa hivyo ikipanuliwa vizuri ifikishe, italeta uchumi because tutakuwa na good access ile ya karibu sana between this side na upande ile ya Mwiki.
Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hii barabara inaweza saidia wanabiashara na wakaji wote. Kwa hivyo tunahimiza tu viongozi, hata ninaomba brother yangu Kanyare na viongozi wote na wale madiwani ambao wamechaguliwa, tukuje pamoja tujenge hii barabara, tuweke security light ili tukumbuke nayo Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa amepigania dhulma na wale watu ambao walikuwa wanateswa masquatters ili wasiweze kuishi.